Tarehe 29 Disemba mwaka huu majira ya jioni katika kitongoji cha Melela Mlandizi, kata ya Mangawe, tarafa ya Mlali, wilaya ya Mvomero, askari polisi ambao walikuwa doria walimkamata Musa Maneno Kidumla. Huyu ana umri wa miaka 28, ni mkulima mkazi wa Melela Mlandizi, akiwa na kiasi kikubwa cha mafuta yenye vinasaba vya mlipuko ambavyo inadhaniwa kuwa ni mafuta aina ya diesel au petroli yaliyokuwa yamehifadhiwa kwenye mapipa 10 10 sawa na ujazo wa lita 2000 ndani ya nyumba yake ya kuishi au makazi yake. Katika msako huo pia alikamatwa madumu mengine 93 yenye ujazo wa lita 20 kila moja yenye kubeba mafuta aina ya petroli yanayokadiriwa kuwa na ujazo wa lita 1860, ndoo tatu za kukingia mafuta yakiwa ndani ya gari lenye namba za usajili T 897 CUT aina ya Noah, na bado tunafuatilia mmiliki wa gari hilo ni nani. Kwa uchunguzi umebaini kuwa mtuhumiwa anatumia mbinu ya kuongea na madereva wanaosafirisha mafuta na yale magari ya mizigo na kula nao njama na kuiba mafuta kisha kuyahifadhi ndani ya nyumba kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza mafuta hayo bila kuwa na leseni. Kwa hiyo ni msako ambao umejielekeza maalum kuzuia, tumekuwa na matukio ya moto yanayotokana na wale wauza mafuta. Kwa hiyo tunafuatilia, tumekuta tukio hili kwake anauza mafuta haya ambayo kimsingi ni hatarishi na ni eneo ambalo halijaruhusiwa kufanya hiyo shughuli ya kuuza mafuta. Kwa hiyo uchunguzi unakamilishwa kwa haraka kwa kushirikiana na wenzetu wa EWURA na vyombo vingine vya dola ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.